Karibu Tuzo Online.
Huyu juzi juzi tena akasema kwenye ngao ya jamii, anasema anakuja kulipa kile kisasi. Unaona? Pipi, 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 kafa goli ngapi? Kafa chuma mbili. Tena yule yule alioweza kuondoka na mpira kwenye mechi ya juzi ya Zahara, na huyo huyo ndo amekuwa muuaji wa wale Simbilisi. Sasa utasemaje kwamba nime? Kwa hiyo tufanye hivi. Okay, tuache wale Simbilisi waendelee kubwabwaja, ila wakiongea naombeni mumuulize swali hili. Hivi mnavyosema Yanga anacheza na kibonde na nyinyi ni vibonde? Maana katika ligi zote umekufa, kafa kwenye ngao ya jamii, kafa kwenye FA, juzi kafa kwenye ngao, kwenye ligi kuu tena tunakuja kesho kutwa tuna mwezi kama ngapi? Kama mmoja au miwili. Kwa unaona jinsi gani wewe nimemwacha kwanza ule mshono ule ushone ushikamane. Baada na ndo Yani ule yule waga nampasua na mshona, ila unaanza kupona pona, naenda nampasua tena na mshona.
Mshono tena.
Tunaona mwenye. Yaani hiyo haina ubishi. Ukimwona mtu anakataa, huyo tangia udogo wake au tangia yupo shule ya msingi, ni ubishi tu.
Sema unakwambia wanapira hilo sasa hivi huyo Moses Phiri magoli yake sio ya nchi hii. Wanaenda kulipa yale magoli ya mwaka jana, goli bora la CAF.
Wanakuja kumfunga nani kwanza? Yaani unifunge mimi? Kwanza elewe kabisa, msimu uliopita nimemsamehe kwenye ligi kuu, nimetoka naye sare. Kwa hiyo nimemtwanga kwenye ngao ya jamii, nimemtwanga nusu finali kwenye FA, kwenye ligi kuu nikamsamehe. Nikaondoka nikaenda kutangaza ubingwa la Beauty Beauty kwa kuhesabu pointi mbili za kwake. Wakati huo wakati anachukua yeye ubingwa, mimi nilikuwa nachukua pointi zake 4, yeye alikuwa anaambulia pointi moja kutoka kwangu. Yeye alikuwa anatangaza ubingwa. Lakini msimu huu nimehesabu pointi za kwake. Kwa hiyo safari hii sasa nafuta ile tulichochukua pointi mbili kwenye 2021 22, nafuta zile pointi mbili za mzunguko wa kwanza pointi moja, mzunguko wa pili pointi moja. Kwa mwaka huu sasa nataka nitangaze ubingwa nikihesabu pointi za hawa EF, nikihesabu pointi za Dodoma Jiji, nikihesabu na pointi za Simbilisi kama uamini. Bana, tuna mwezi mmoja kama
kwa kocha huyu Pep Guardiola mnene.
Kwanza we unavyosema Guardiola mnene, jamani, kwenye ligi kuu ya msimu uliopita huyo ambaye Guardiola mnamzungumza nyinyi, ambaye amekuja Simbilisi akiwa na kilo 200 mpaka sasa hivi ana kilo 100. Ni jinsi gani kwamba akacheza?
Umempima lini wewe?
Kwani masharti na vigezo coach pale wamempima? Kwa sababu wakati wanaenda kumkopa kwanza kula hawajamnunua yule kocha, wameenda kumkopa. Yaani mkopo bin mkopo, amemkopa yule akamkopa na huko kwenye Simbilisi Day wale watoto wa kike wale, unaona bana. Kwa wakati wanamkopa kule kocha walitoa vigezo kwamba kocha wao kabla hajaondoka lazima wamfanyie check up ya mwili kwamba ana kilo ngapi, ana afya njema au ana afya mbovu. Baada ya kumpima wale kosti yule Mgunda wamemkuta na kilo 200, wakaziandika na katia saini. Wakampa masharti Simbilisi kwamba kocha wetu kaondoka na kilo 200, ole wenu arudi amepungua hata theluthi moja. Akasema okay sawa. Ameenda kule kafu kule. Kafu lazima ukifika pale wakucheki, ze check up mzee mwili. Wameenda kumcheki kule, wamemkuta. Yani siku ile usiku alivyotua wamemkuta na kilo 150. Kwa hiyo 50 zishapungua. Unaona sasa? Kwa hiyo sasa anakuja sasa kukumbana na watu ambao wanasema hivi, nilikuwa nasikiliza jana bwana Jela, wanasema kama wanaweza kuwalinda wale majambazi sugu wanakaa nao pale jela. Sasa anakuja Simbilisi huyu mwenye pua ndogo, watamfanya nini siku ya kesho? Kwa hiyo huyo kocha huyo mnamsema sijui nani huyo alopungua kutoka kilo.
Ndio maana Coast wametangaza kocha mwingine.
Mimi kwani yule mwenyewe muda wote anarudi kwa sababu wamemchukua kwa mkopo. Kile ni chama cha riba Tanzania, lipa bila mkopo, bila kopa bila riba. Kwa kile ni chama cha Sakosi. Kwa hiyo Mgunda muda wote anarudi, lakini eleweni kwamba yale masharti ambao waliwapa wale siku anavyorudi akiwa na kilo 150, msishangae Simbilisi wakafikishwa kwenye haki ya makocha, haki ya binadamu, kwamba kocha watu katoka kilo 200 karudi na kilo 45 point. Kwa hiyo msishangae Simbilisi akapelekwa mahakama ya Kisutu. Mimi nimekwambia hapa nachukua pointi 3 kama nilivyokueleza. Hii leo ni pasha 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 pasha. Jumamosi na kwenda kimataifa na kwenda kumgudua huyo Zahara. Alafu huyo anayesema kwamba anacheza na timu mbovu na yeye mwenyewe ni mbovu. Kwa hiyo akitaka sasa wailishe yeye sijui anaenda kukutana na nani. Mimi nahisi baada ya kumgudua Zahara namsubiria kati ya Sante Joseph yule timu ya kanisa au yule mwingine yule nani, na hata Manchester aje. Kwa hiyo namsubiria. Kwa wakitaka wailishe aje yule Sante waniletea hata Manchester au ikiwezekana waniletea hata huyo Simbilisi kabla ya mwezi wa 10 uone kama atatoka hapa.
Mimi nikupe nafasi ya kuongea neno la mwisho.
Neno la mwisho kwanza, mimi bwana waga napenda kulia na mashabiki wa Yanga. Kama unavyoona, yani unaweza ukasema labda kuna mazoezi ya EF humu ndani. Timu kubwa kama ya Yanga.
Hebu angalia mashabiki, yani hakuna hata anayeingia uwanjani. Ni jinsi gani kwamba mashabiki hawataki kuja uwanjani, alafu namkuta huyo huyo shabiki yupo kwenye banda umiza, anajiita yeye ni shabiki wa Yanga, alafu kapigilia jeza, anajinasibu kwenye ubanda, anakuambia yani yeye unamkuta kwenye banda, unamkuta Kashasha yeye, wewe unamkuta Edo Kumwembe yeye, unamkuta sijui yule nani yule Mpenja yeye, yani kwenye banda ni vuruga, anajiita shabiki, lakini anashindwa kuja kuisupport timu yake. Hawaelewi maana ya kwamba ya Da Young African, timu ya wananchi, inatakiwa tuonyeshe kwamba kweli hii ni timu ya wananchi, lakini unamkuta mtu kavaa jezi mpya, watu wanajua kununua jezi mtu katinga mwilini, hiyo ni sawa sana wahenga aliosema hata ukioga mjini hujaenda, yani unatinga suti afu unalala ndani, mfanya nini? Tushangilia, hebu cheke mashabiki. Alafu mimi mtu unarudi nyumbani anakwambia mimi mwana Yanga. Why? Mwana Yanga wapi? Njoo hapa uwanjani tuishangilie timu yetu. Hata mpinzani anapokuja akiangalia mayowe yetu anagongwa mbele kwa makelele tu ya mashabiki. Wache mambo ya kijinga bana. Waje washangilie timu. Sio anakaa kwenye mabanda umiza anajiita mashabiki. Mashabiki wapi? Ah, mashabiki maandazi.
Eh bwana, maandazi tena.
Hey, maandazi ndio.
Basi mimi nikushukuru sana.
Sasa unajiita mwananchi. Alafu angalia Yanga rafiki yangu, hebu niambie anaingia pale, hebu wewe onyesha kule. Anaingia pale nani?
Kama alivyosema Kikwete, mmepoza.
Nimesema mashabiki ndio wanaofanya mpaka naonekana Kikwete anatuambia sisi tumepoza. Hebu angalia pale. Unaweza ukasema kuna mazoezi ya EF, hata EF mwenyewe anaweza kupata mashabiki hivi. Alafu mtu yupo kwenye ubanda anapiga kelele anakwambia yeye ni mwanachama, yeye ni shabiki. Yeye nimepita leo hapo kibao mtaani huko. Lakini mtu yupo nyumbani anajinasibu yeye ni shabiki wa Yanga. Wai bana. Hamna cha ushabiki bana. Waje uwanjani bana.
Tutakutana baadaye.
Eh bana, tukutane kule. Yanga tatu, huyo alotoka kuja kushangaa mwendo kasi za Mama Samia, kalabuyu. Tamani ligi waseme hakuna Tanzania, yani ailishwe kama kipindi kile cha corona waliposema bwana kuna corona ligi isimame. Yani lakini wakiona hivi ligi na hasa wanavyokwenda kukutana na Yanga. Yani tunakwambia unajua ule msemo ule wanaoimbaga watani zetu wale kwamba wanasema sio waamini macho yao. Sasa huku kuna wimbo wanasema wanakodoa macho kodo kodo. Yani waga nakodoka.
Mapema hivi.
Yani waga nakodoka macho kodo kabisa. Yani kodo macho amemtoka. Yani hajui hata afanyeje. Ndio hivyo tayari kashaingia kwenye anga za Yanga, lazima afe.
Sema leo Masau Bwire kasema ile mapinduzi Balama amerudi kuwanyosha sasa.
Hivi nacheza na Masau Bwire au Tobias Kifaru?
Na Tobias Kifaru.
Unaona niko na mua hapa. Sasa hivi nimetoka zangu pale Morogoro kwenye anga zile za wakata miwa, nimekagua miwa kwenye mashamba ya miwa mle, lakini nikiangalia kakamua naona kwa kweli afya yake wala hata sio afya. Kwa hiyo ni jinsi gani leo Mayele au yule Morrison atakavyotetema kwenye mashamba ya miwa. Kwa sababu leo siku ya leo kwanza akumbuke kabisa Tobias Kifaru anaenda kukumbana na bingwa wa nchi, bingwa wa FA, bingwa alomaliza msimu 2021-22 bila kupoteza hata mechi, bingwa ambaye kachukua ndoo ambayo imetambulika mpaka na Umoja wa Mataifa. Kwa anakwenda kukutana na kikosi bora na uongozi bora. Sasa mimi leo nakwenda nakutana na kikosi ambacho ni kibovu. Kwa nini nimekueleza kibovu? Unaona, msimu 2021-22 chupili chupili poromoke daraja. Lakini Mungu Swasumani huku na huku kakukulukia kaenda kapandia daraja kwa wale nani wale sio alichezaga na nani wale JKT wale na Tanzania Prisons kaenda kapata ile afueni mwisho wa siku karudi kwenye ligi kuu. Na sisi tunamwambia karibu kwenye show za kiumeni.
Lakini Mtibwa wao wamebadilika sana na wanasema wao sio wale mliowazoea.
Bwana wewe, huu msimu karibu huu msimu wangapi? Watatu. Msimu wa kwanza alituponea chupili chupili.
Lakini sasa hivi hajapoteza hata mchezo.
Nimekwambia wao umepoteza, hajapoteza. Leo nukuu maneno yangu niliyokuambia. Nimekwambia anakwenda kumkutana na bingwa wa nchi, bingwa mtetezi kwenye ligi kuu alobeba kombe ambalo mpaka Putin alijua kwamba kombe lile lipo kwenye klabu ya Yanga la Golden Denifu, manake ni madhahabu matupu. Na kwenda nakutana na kitimu ambacho msimu miwili mfululizo kinaponea chupu chupu kuporomoka daraja. Amini usiamini, nisipomlamba huyu Mtibwa leo tatu. Bwana, naomba niulize kwa nini sijamlamba tatu?
Magoli matatu.
Kwanza sasa hivi nina pira la kimataifa na nina pira kitaifa.
Au tatu ni namba tu.
Nimesema hivi, yani pointi tatu muhimu na goli tatu muhimu. Kumbuka kwamba nina pira sasa hivi la aina mbili. Nina pira la kitaifa, nina pira la kimataifa. Pira la kitaifa ile hapa. Kwanza siku ya leo mimi nakuja kufanya kama mazoezi tu, kwa sababu mimi sasa hivi malengo ya sasa ni kwenda kubeba ndoo ile ya klabu bingwa. Kama ulivyoona cheche nilowasha juzi juzi hapa. Unaona watu wanaondoka na mipira ya kafu. Unaona ni jinsi gani nilivyomgaragaza mtu saba. Tatu zimekataliwa, nne zimekubaliwa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mimi pira linalopiga sasa hivi na kimataifa. Na huyu naye nitamuuliza baada ya dakika kwanza kuanza 45 za mwanzo nitamuuliza. Nikupigie pira vikoi, pira kanzu. Kama ulivyoona mwenzie yule juzi juzi hapa katoka hapa mzunguko wa ile mzunguko wa kwanza ile dakika 45 za kwanza. Aliona yes nimemwini Yanga.
Kumbe hajui kwamba nilikuwa namweka kama budget. Unajua budget kipolo huaga kichechi. Wewe kisubirie tu itafikia mtu utakuja kule. Kwa hiyo dakika 45 za mwanzo nikamwacha ba mdogo yule acheze cheze dogo yule aonekane naye kacheza na bingwa. Unaona bana? Baada ya hapo Nabi vijana kana muuliza baada ya dakika 45 za mwanzo, mzee tufunguke. Nabi akamwambia tulizeni kwa mkiwapiga nne kipindi cha kwanza, kipindi cha pili watu waonekana, wawekeni kwanza hao mpaka niwaambie sasa show ianze. Si unaona kipindi cha 45 zikaenda pia, watu wakasema hey, mbona mpaka dakika 45 za mwanzo mbona Yanga hajafunga? Kipindi cha pili wachezaji akaenda, mzee tufungua kabisa, wapelekeni moto. Unaona nilivyompelekea moto. La kwanza, la tatu, la nne, tano. Yaani siku ile nilikuwa na mlamba hata 10. Lakini sasa
Lakini mzee wa Utopolo, pira la kimataifa kwa wale ambao wamefika usiku wa manane, mechi wanacheza siku ya pili yake.
Nani hao walikuwa wanacheza siku ya pili yake?
Sala nilocheza nao wa kimataifa unaosema.
Kwa sababu wao unavyoongea hivyo wanasema mimi nimekutana na kibonde, lakini kumbuka msimu uliopita.